Amri 10 za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya uumbaji, na ndiyo maana Lusifa alihesabiwa dhambi, maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi? Maana isingekuwepo amri dhambi itoke wapi? Amri, oh, amri za Mungu
Tusije punguza wala kuziongeza.
wala.
Msomaji wangu, twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo 2:1. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:1 inasemaje? Sitakuwa nikitumia maneno mengi, naona ya kwamba muda wetu umeweza kusonga sana. Tutajaribu kuharakisha kadri ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumeweza kuzungumziwa na wanasiasa, tumezungumziwa na wakuu wa serikali, na hivyo basi kuna serikali ambayo iko juu ya serikali zingine, serikali ambayo ni ya Mungu ambaye anaishi. Timotheo wa kwanza 2:1 inasemaje?
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Timotheo
Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:1 inasema
2 mstari wa kwanza nasema maneno yafuatayo:
ukuwe mwepesi wa kusoma kwa sababu ya muda.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike.
na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla ya mambo yote Mungu anasema nataka sala na dua sifanyike na watu wote. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu naye kama mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa nafasi njema ambayo umeweza kutupea. Neema ya mbingu izidi kuwa juu yetu tunapoendelea na mkutano huu. Kuwa mwalimu na kiongozi na mlinzi wetu tunapoenda kusindi kusoma neno lako. Nitumie kama chombo cha kupitisha maji ya uzima ama neno lenye uzima, na zote tukawe hai. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, naomba pamoja na kuamini.
Amen.
Asanteni sana. Nawakaribisheni nyote na ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amjambo.
Amen.
Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16, na uweze kunisomea mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza 16:22. Kuna salamu ambayo iko pale katika kitabu cha Wakorintho ambayo Paulo anajaribu kutufundisha kama watu ambao wanangojea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye anarudi mara ya pili.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 16:22 inasema 22 inasemaje?
16:22 inasema, mtu awaye yote
Mtu awaye yote asiyempenda Bwana Yesu
asiyempenda Bwana nawe amelaaniwa.
naye amelaaniwa.
Maranatha.
Maranatha. Kwa hivyo Paulo anasema ikiwemo mtu yeyote asiyempenda Bwana Yesu na alaaniwe, na anasema Maranatha. Maranatha ni salamu ambayo inatumika na watu wengi hapa, na najua wengi tunaweza kuifahamu. Maranatha ni kusema Yesu arudi. Wangapi wanafurahia Yesu arudi? Wangapi wanafurahia kuondoka katika dunia hii? Asanteni sana. Tunafaa kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo kuu, zaidi ya siku ile ambayo tuko hapa. Kwa hivyo baada ya utangulizi huo, nitaweza kuingia katika somo ambalo nitaliangazia kwa muda mchache, na nitaangalia mambo mawili ya, nitaweza kumwelekeza ndugu yangu ambaye anaitwa jina langu Mwirigi kupitia neno la Mungu, na nimuonyeshe jinsi ambavyo anafaa kutembea, kwa sababu hata mimi miaka 9 imepita nilikuwa hapo, na yale ambayo labda nimepata yanaweza msaidia kwa njia hii ama njia ile nyingine. Na pia anapopita hatua hadi hatua, anapokutana na maswali na majibu anaweza kuyawaza. Mwalimu wangu, Ambacho kimetuleta hapa ni nani mwanzilishi wake? Twende katika kitabu cha Kutoka 17 na anzia mstari wa 9, ambaye mwanzilishi wa mambo haya ambayo yameweza kutuleta hapa siku ya leo si mwanadamu, si mtu yeyote, si wazazi wake, si pasta wa kanisa, si wazee wa kijiji, bali ni Mungu ambaye aliweza kutoa sauti kutoka mbinguni na akazungumza na baba yetu imani ambaye anaitwa Ibrahimu. 17:9 kitabu cha Kutoka inasemaje msomaji? 17:9 kitabu ni kile cha Mwanzo, samahani, Mwanzo 17:9 inasema,
17:9 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu,
inasemaje? Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba
na ulishike agano langu
nawe ulishike sana agano langu.
wewe na uzao wako kwa vizazi vya baada yako.
Agano gani?
Agano hili ndilo agano langu utakalolishika
Kwa hivyo agano ambalo Ibrahimu na kizazi chake watalishika ni agano hili
kati ya mimi na wewe
kati ya Mungu na Ibrahimu na kizazi chake,
na uzao wako baada yako.
na uzao utakao kuja baada ya Ibrahimu au sisi na wengine ambao wanakuja baada yetu.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Kila mwanaume ambaye atakuwa wa kwenu ataweza kutahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe aliweza kuelekeza kupitia Nabii Ibrahimu, akasema kila mwanaume aweze kutahiriwa.
Amina.
Mwalimu wangu, twende katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 7. Kwa nini Mungu alisema kila mwanadamu aweze kutahiriwa? Na alipoongea na Ibrahimu iliishia hapo ama tohara iliweza kuendelea, ili tuweze kujua ya kwamba tumemfuata Mungu wa mbinguni ama tulitoka katika Mungu wa mbinguni na tukaenda katika miungu mingine? Kwa sababu kama vile tunajua ukweli kuna Mungu mmoja wa mbinguni, lakini wanadamu duniani wamebuni miungu tofauti tofauti. 105 mstari wa 7 kitabu cha Zaburi inasemaje?
105 mstari wake wa 7, Zaburi inasema yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote muna hukumu zake.
Inasemaje msomaji? Yeye Bwana ndiye Mungu wetu. Endelea kusoma.
Analikumbuka agano lake milele.
Analikumbuka agano lile ambalo aliweza kumpea Ibrahimu la milele.
Neno lile alivyomwamuru vizazi elfu, agano alifanya na Abrahamu
Ehe. Agano ambalo lilikuwa limechukua miaka elfu. Daudi anapoandika anasema ambalo alifanya na Ibrahimu,
na uwapo wake kwa Isaka,
na baadaye ikaja kwa Isaka,
aliyolithibitisha Yakobo liwe amri,
ambalo Yakobo alichukua likuwe nini?
liwe amri, liwe amri liwe amri, mwalimu wangu.
Atilikuwe nini? Atilikuwe nini? Kwa hivyo alipolipatiana kwa Yakobo likawa sasa ni amri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningetaka tuweze kuelewa kitu tunapoendelea na sherehe hii ya leo. Mungu alipopatia Ibrahimu alimpatia tohara ya kwamba kila mwanaume aweze kutahiriwa. Lakini unapokuja kwa Isaka anaendelea na tohara. Tunapokuja kwa Yakobo ikawa nini mwalimu wangu?
Ikawa amri.
Sasa ilipokuwa amri, tohara ikaenda wapi? Wakorintho wa kwanza, tohara ilienda wapi? Baada ilipokuwa amri. Wakorintho wa kwanza, msomaji wangu, na twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 19.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 19 inasema hivi, mwalimu wangu, kutahiriwa ni si kitu, kutahiriwa si kitu,
Inasemaje? Yasemaje msomaji? Sasa unasemaje wewe? Uko na hakika?
kutahiriwa si kitu. Niko na hakika mwalimu wangu,
Sasa tumekujia nini hapa kama kutahiriwa sio kitu? Kwa hiyo sasa tumeambiwa ya kwamba kutahiriwa sio kitu.
labda tuambie mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kutahiriwa sio kitu? Yule ambaye alikuwa amenisikiza ameelewa kwa nini. Hebu endelea kusoma tujue kitu ni nini.
Na kutotahiriwa si kitu, bali
Hata mwili hata ungekaa vile ulikuwa hakuna kazi, hakuna kitu ulikuwa hapo. Unasikia? Kutahiriwa sio kitu, na pia kutahiriwa ama kutotahiriwa sio kitu, ni Mungu anasema. Sasa nataka tuulize Mungu, kitu ni nini? Kwa sababu tumeweza kuona Mungu alipatia Abrahamu tohara kwa wanaume wote. Ikaja kwa mtu ambaye anaitwa nani? Wale alikuwa amenisikiza. Isaka. Isaka akaja anatahiri. Ikafika siku za Yakobo, akapata wana 12. Mungu akamwambia sasa si tohara tena. Hiyo sio agano ambalo nitaweka na nyinyi wana 12 wa Yakobo ambaye anaitwa Israeli siku ya leo. Akasema ile ambayo ahadi naweka na ninyi ni amri.
Paulo alipogundua hilo akaandika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 19 ya kwamba kutahiriwa sio kitu na hata kutotahiriwa sio kitu. Sasa kitu ni nini mwalimu wangu? Amri ambayo ni saini ya kutahiriwa ama kutotahiriwa ni nini? Tuende katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 14.
Ngoja nimalize hiyo mwalimu wangu.
Malizia, unatoka kwa Wagalatia.
Bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Bali kuzihifadhi nini?
Amri za Mungu ndiko kutahiriwa.
Kwa hivyo Yakobo, Mungu alipoangalia tohara alipatia Ibrahimu. Dunia yote ikaona ya kwamba sasa watu wanatahiriwa. Akasema sasa mimi agano langu sio tohara, ni amri. Paulo akasema kutahiriwa ama kutotahiriwa sio kitu. Lakini sasa ile kitu ni kutunza amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wagalatia 6:14 mwalimu wangu.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia 6:14. Tohara ambayo kila mmoja wetu anafaa kuwa nayo. Unajua tulikuta watu wakitahiriwa tukachukulia kimeru kimeru hivi ama kimwerano kimwerano hivi ama kidheo kidheo. Yaani vitu ya kijinji tu, hatujui kile tunafanya. Yaani ni mtu aende hapo afichwe wiki 4 3 anatoka, tunakuja tunakula mchele tuende nyumbani. Na tunasahau ni nini ambacho Mungu alikuwa anaagiza. Ni kwamba alipopeana tohara, unapopeleka mtoto wako pale, unakumbuka kuna Mungu mbinguni aliongea na baba zetu. Aliongea na Ibrahimu, akamwambia ya kwamba hii ni agano naweka na nyinyi, ya kwamba wanaume wote watakuwa wanatahiriwa. Kwa hivyo mwanaume unapotahiriwa unakumbuka kuna Mungu wapi? Mbinguni. Mama ama baba unapopatiana mtoto wako akatahiriwe, unakumbuka kuna Mungu mbinguni ambaye anatujali. 6:14 kitabu cha Wagalatia, msomaji.
Wagalatia 6 mstari wake wa 14 inasema hivi mwalimu wangu: lakini mimi
Inasema nini? Inasema sasa baada ya kujua kutahiriwa ama kutotahiriwa sio kitu, lakini sasa endelea,
hasha nisione fahari juu ya kitu chochote
hacha nisione fahari. Unajua wakati ambao umepita mtu akitahiriwa alikuwa anasema muntu umutane NDC, lakini siku ya leo DC tutakuja kuona ni yupi, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna madc wengi, lakini wa kweli ni yupi?
ndisi,
Endelea kusoma.
ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Kwa hivyo yule DC mkubwa kupita wengine, au wengine watatawala baada ya miaka 70 mtu analala mavumbini. Lakini yule ambaye ni DC wa kubeba msalaba wa Yesu, tunaambiwa atakuwa namna gani? Hata hafai kuwa na aibu. Endelea kusoma.
ila msalaba wa Yesu Kristo ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu,
Ambapo msalaba wa Yesu ulimwengu umefanya nini?
umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Umeshulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa hivyo wewe mambo ya ulimwengu huna uhusiano na dunia haina uhusiano na wewe. 15
15 endelea kusema
inaendelea kusema nini?
kwa sababu kutahiriwa si kitu,
Kwa sababu hiyo sasa anarudia yale maneno tena. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Mungu anamaanisha unapoona, unajua mzazi anapotuma mtoto sokoni ama mahali kwingine, anamwambia ununue chumvi ya 20. Akifika kwa barabara anamwambia umesikia nimekuambia uniletee chumvi ya 20. Akienda tena anamuita James, umesikia nikwambia uletee chumvi ya 20. Hiyo anamaanisha hataki afanye nini? Asahau. Mungu sasa anarudia yale maneno tena. Anataka kila mwanadamu duniani aelewe kile ambacho Mungu alikuwa anamaanisha kwa tohara. Tulitoka hapo. Ile tu ni alama imebaki. Ni nini ambayo sasa Mungu anataka kumaanisha? Kama tohara sio kitu, ni nini kitu msomaji?
wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya, na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo kuna Israeli walipewa tohara ile ambayo ilikuwa ni ya Ibrahimu, na kuna Israeli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anaitanishwa na jina la Mungu, maandiko anatuambia ni Israeli ya Mungu. Ndio sababu nikisimama hapa naweza sema 100% mimi ni Mwisraeli. Ndio sababu wewe ukisimama hapo kama unaamini Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu, wewe ni Mwisraeli. Na Mungu anatukubali tufanye hicho, kwa sababu Mwisraeli si yule wa damu, ni yule wa imani, ambaye tunaambiwa tohara ya kweli sasa ni kushika ile ambayo tunaambiwa ni amri ya Mungu. Siku ya leo utakuta ya kwamba wanadamu wamejiwekea sheria nyingi, wanadamu wameshikilia mambo ya tamaduni tofauti tofauti. Lakini kuna kitu kimoja Maandiko yanatushauri. Mwalimu wangu, amri gani ambayo Mungu anasema ni kitu sasa katika Israeli ambayo ni ya siku ya leo?
Naam.
31:12 kitabu cha Kutoka inasemaje?
Kitabu cha Kutoka
31
31
12. Unajua siku ya leo katika ulimwengu ambao tunaishi, mashida zimekuwa mingi kupita watu. Ukianza kuhesabu taabu ambazo ziko katika familia ama ziko katika dunia, ndizo nyingi kupita hao watu. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna shida ambayo iliweza kuingia ulimwenguni. Na ni mimi na wewe ambao tutaamua siku ya leo tuweze kuimaliza. Tunapoona Brother Mwirigi hapa anasherehekea kutoka katika hali ya utoto hadi kuingia katika hali ya uzima, tunafaa tukumbuke kitu kimoja. 31:12 kitabu ni kile cha Kutoka.
12, neno la Mungu linasema, Bwana akasema na Musa
Linasemaje? Bwana akasema na Musa na kumwambia,
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
kisha nena na wana wa Israeli, ambao nimeweza kukueleza Waisraeli ni wale wanamwamini Mungu wa mbinguni, ya kwamba ukawaambie nini?
na kuambia ukawaambie, hakika mtazishika sabato zangu, mtazishika sabato zangu.
Ati tukafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akasema, nena na wana wa Israeli uwaambie tutazishika sana sabato zangu, na tukikataa itakuwa namna gani?
Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi.
Unajua Mungu alipokuwa anaongea na Ibrahimu alimwambia agano ambalo nakupa ni agano la milele. Mungu anapokuja kuongea na Musa sasa, anamwambia ile agano nilikuwa nimeweka na Ibrahimu na ibadilishe siku ya leo, na inakuwa ni amri za Mungu, na mtaishika katika kizazi chenu chote. Baada ya dunia kukataa sauti ya Mungu, mwalimu, imekuwa namna gani? Siku ya leo unakuta ni magonjwa ambayo hayana tiba, familia ni shinda, watoto wasikizi wazazi wao. Hebu nipe kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5. Baada ya wanadamu kukataa Mungu wa mbinguni, Isaya alianza kutazama mwisho wa dunia, jinsi ambavyo dunia itakaa kana kwamba inalewalewa. Kisha na maana ni kukataa sauti ya Bwana wa mbinguni. Mungu anaponena, wengi wako tayari kusikiza wazazi wao kuliko Mungu wa mbinguni. Watoto wako tayari kusikiza mama ama baba akimshauri kuliko na maandiko. Na tukumbuke ya kwamba maandiko yanatuambia hata kama wewe ni mtoto, unafaa kusikiza ushauri kama anaongea kulingana na mapenzi ya mbinguni. Si kwa sababu Mwirigi ni mtoto wa brother yetu hapa aweze amwambie utakunywa pombe na ndio itakuwa breakfast na ndio itakuwa lunch na ndio itakuwa supper, na akubali kwa sababu ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya wanadamu kukataa Mungu imekuwa namna gani? 24:5 Isaya
24:5 kitabu cha Isaya kinasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wakao duniani,
kinasemaje? Watu baada ya kukataa kusikia sauti ya Mungu, baada ya kuvunja agano la Mungu, dunia imetiwa unajisi na watu ambao wanaikaa.
kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana hao watu wanaokaa duniani wameasi sheria ya Mungu.
wameibadili amri.
Wengine hata tunapozungumzia sheria ya Mungu wanashangaa sasa ni nini hiyo tunazungumza. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu dunia imelewalewa, roho wa shetani amejaa duniani, na Biblia inaposoma unasema huyo ni mhubiri anazungumza mambo yake. Wacha amalize apite, atatuacha. Alafu unaendelea na mambo yako. Nawaambieni manabii wa Biblia waliweza kuona jinsi ambavyo hatari zitakuwa duniani siku za mwisho. Na msisturiwe na corona. Kama watu wangekuwa makini, kama watu wangekuwa wanasoma Biblia, wangeelewa kwa nini corona imekuja duniani na kwa nini na baada ya corona kuja duniani nini ambacho kingine kinakuja. Lakini kwa sababu dunia imelewalewa na imetoa unajisi na watu ambao wanaikaa, ndio sababu kitu tunajua ni kuvaa maski peke yake. Sisemi tusivae maski, lakini wengine najua wazazi wetu ambao labda wako hai ama wale ambao wamelala mavumbini, wakifufuka watashangaa wakikuta watu wamejifunika midomo, kwani walikuwa wazimu hao ama namna gani? Lakini ndugu yangu na dada yangu, nikwambie kitu kimoja. Tutafunika midomo hata next time tuende tufunike hata masikio. Unaona eh? Hata uende tufunike hata macho. Upatiwe kitu ya kufunika macho. Kwa nini? Dunia imekataa Mungu, dunia imelewalewa. Na Isaya 34:16 tunaambiwa ni Biblia peke yake iko na majibu ya maneno haya. Mwalimu wangu nipe hiyo kwa haraka, 34:16 Isaya. Watu hawataki Biblia.
na ndio iko na majibu yao. Sasa wewe unataka kuambiwa nini ambacho kinakuja baada ya corona, lakini hutaki kusikia Biblia ikisomwa. Ndugu yangu na dada yangu, acha nikwambie siku ya leo tumekutanika hapa kufurahi, kukula mchele, kukunywa chai, lakini siku inakuja ambayo utasimama mbele ya Mungu wewe peke yake. Hautasema hukusikia mhubiri, hautasema hukusikia Biblia ikisomwa. Wengi ni walimu hapa, wengi ni watu wakubwa sana duniani, lakini muulize kama ako na Biblia, hana. Si ya kwamba hana pesa, si ya kwamba ajui maana yake, ni kwa sababu ulimwengu wa siku ya leo Ukristo umewekwa chini ya miguu. 34:16 Isaya
Neno la Mungu linasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
linasemaje? Tukatafuta katika Qur'an, si ndio?
Katika kitabu cha Bwana mkasome.
Katika katiba ya Kenya,
Kitabu cha Bwana, Biblia.
Si katika gazeti. Kwa hivyo kama unataka kujua mambo ya mbinguni, si unisikize mimi nikiongea mambo yale ambayo nimepitia maishani, ama vile ambavyo niko na utajiri mwingi, ama vile nimesoma. Mungu anasema ukitaka kujua mambo ya mbinguni, tafuta katika kitabu chake. Nataka nikuambie sababu chache kwa nini Mungu alipeana Biblia. Nataka nikuambie sababu chache kwa nini Mungu alipeana amri 10. Unajua wengine wanaposikia amri inatajwa wanasema we acha hizo ziliisha. Nataka nikuonyeshe ni gani iliisha, ni gani haikuisha na ni gani nafaa kuwa nayo siku ya leo, ili unaposherehekea tohara ujue tulikuwa katika tohara, Mungu anaangalia kitu kingine. Unaposoma kitabu cha Kutoka 20 utapata Mungu ameweza kupeana amri pale, na ukisoma 21 utapata Mungu ameweza kupeana amri zingine. Kwa hivyo tofauti gani iliyoko kati ya amri za Kutoka 20 na amri zilizoko katika Kutoka 21? Mwalimu wangu, nataka unisomee kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3.
Naam.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu akasema kusiwe na Mungu mwingine ila yeye. Amri ya pili,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wengine wanaposikia Biblia inasema usijifanyie sanamu wanashangaa, kwa sababu mahali ambapo tunaishi kuombea Mungu kumejaa masanamu. Ole wako si Yesu anapokuja mara ya pili akukuta ukiabudu sanamu eti ukisema ni ya kukumbusha wewe. Mwanafunzi anapofundishwa shule masomoni, mimi hapa nimesoma, si ni kweli? Ukiniuliza kile nilisoma class 1 nitakwambia, class 2 nitakwambia, mpaka class 8 na secondary na university na vitu vingine. Kwani naangalia nini ili nikumbuke? Hakuna kitu, si ni kweli? Kwa hivyo ni shetani amejaa duniani, dunia imelewalewa, inataka kudivert watu kutoka kwa Mungu wa mbinguni na waangalie vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Amri ya tatu inasema nini?
Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana.
Kwa hivyo Mungu anasema pia usifanye jina lake la kutaja bure. Amri ya 4
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Amri ya 5
Amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upeayo na Bwana.
inasemaje? Ndio kuwe namna gani? Na ni kweli hiyo ni sheria ambayo huwezi badilisha. Mwiligi ukikataa kuheshimu wazazi wako, utataabika duniani, hautapata chakula, hautapata fees. Kwa hivyo Mungu anaposema watii wazazi wako, anamaanisha watii wazazi wako kwa sababu ndiye ako katika hatua ya pili kuelekea katika ngazi ya kumfikia Mungu wa mbinguni. Kwa sababu Mungu anapokubariki hapa duniani ni kupitia wazazi wako, mwiligi utafanikiwa. Hebu nipe amri ya 6.
Amri ya sita inasema usiue,
Kwa hivyo na ukiua, kwani kutakuwa na shida gani? Utawekwa ndani. Sasa ili usiwekwe ndani ufungwe milele, Mungu anasema usifanye nini?
usiue,
Eti sasa watu wanasema amri zilisha. Siku ya leo nani aliua? Tumuone siku ya leo. Hata ukijaribu kuinua mikono hapa unatetemeka, si ni kweli? Hata huwezi sema, kwa sababu kuwa ni dhambi duniani, na Mungu alitangaza kabla hujakuwepo ili ukuje ukijua duniani ya kuuawi. Ya 7 inasema usizini.
usizini.
Na ukizini itakuwa namna gani? Daktari anaweza tuambia kwa nini Mungu anasema usizini. Ama pia nikisema anaweza sema kama ni kweli ama ni uongo. Katika mwili wa mwanadamu kunakuwa na kitu kinaitwa DNA. DNA inasema wewe utakuwa na sura gani, utakuwa na rangi gani, na utakuwa na tabia gani duniani. Unapokuwa mzinzi, Mungu alijua kwamba utabadilisha akili yako, utakuwa mtu confused na utajua kuchagua mema kutokana na mabaya. Na Mungu akasema usizini. Na Mungu alipogundua sasa shida ambazo zinaletwa na kuzini, Akasema usizini. Sasa hiyo ni sheria kubwa mwalimu wangu Mungu alipeana. Mungu anakataa kuokoa ulimwengu, lakini Mungu, wanadamu hawako tayari. Ya 8 inasema
Usiibe,
usiibe. Na ukiiba kutakuwa na shida gani?
utafungwa mwalimu wangu.
Utafungwa na utataabika. Kwa nini Mungu alisema tusiibe? Kuna shida moja inatokea. Unajua, wakati mwingine ninapoongea sina shida kuongea na Kiswahili sina shida kuongea sana ama kuongea mbele yenu kwa sababu nilizoea. Unapotenda kitu mara mingi inakuwa ni tabia yako na utapata ikiwa shida kutenda hicho kitu. Na Mungu katika akili ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa neurons. Neurons zinasaidia wewe kushika kitu. Unapoenda class mwalimu anakuambia sema A, neurons moja ya akili inashika A. Anakuambia sema B, ingine inashika B. Akakwambia sema C, ingine ukasema C. Akakwambia sema A B C, ukasema A B C. Lakini akikwambia sema C B A, huo wakati ungeweza. Kwa nini? Haukuwa umetrainiwa siingia akilini. Ukiwa mwizi hapa duniani unatrain akili yako tabia ya wizi. Ufunuo 22 inatuambia mbinguni ni dhahabu tupu na mawe mengine hayawezi patikana duniani. Ukienda mbinguni ukiwa mwizi ukiiba dhahabu utauzia nani? Ama ukienda kuiba vitu za Mungu. Kwa hivyo utatengeneza tabia ya shetani na utaruhusiwa mbinguni. Mungu akasema kwa ufupi usikue nini? Sasa watu wanataka kuuliza Mungu na wewe, kwani kukua mwizi kuna shida gani? Mungu alielewa by beyonding you become change. Kile kitu ambacho unafanya mara mingi unakuwa hicho kitu. Na ndio sababu wengi wanaweza confess mbele za Mungu ya kwamba walilelewa wengi. Mimi nilikuwa mmoja wao, lakini nilibadilika baadaye nikijua kwamba kanisani unaenda kusikiza pastor kile atasema, wala haufai kujisomea. Lakini nilipoelewa nini ambacho Mungu anasema, nikasema ya kwamba nitabadilika, na nikabadilika, nikaanza kununua Biblia yangu na nikanunua vitu vingi, vitabu ambavyo inaweza nisaidia duniani na kumuelewa Mungu zaidi. Lakini wengi walijitrain kanisani kuweka suti na kwenda unaketi unasikiza pastor, na ndio sababu atakuja akudanganye na wewe, kwa sababu hujui kilicho katika dunia, utakuwa una quote pastor. Pastor alisema, pastor alisema, na baadaye Yesu akirudi atakuuliza Biblia yako uliposoma ilikuambia hiki kinasema hivi. Hakutakuwa na pastor wa kukusaidia. Mungu akasema usikue mwizi. Unapomalizia 9 inasema nini msomaji?
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usimsujudie jirani yako uongo. Endelea. Ya 10.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Asante sana. Hizi sheria Mungu ama hizi amri Mungu aliweza kupeana kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu kuishi na amani na wanadamu na kuishi na amani na umoja na Mungu wa mbinguni. Lakini katika ulimwengu wa leo watu wengi wanaposikia mimi nikisema, nikinena, ama mtu mwingine anaposoma kitabu cha Kutoka labda 20, wanasema ni watu wa sheria. Lakini unaposema watu ni wa sheria, ukumbuke hata Mungu ni wa sheria. Kila kitu ni sheria. Ukiruka unarudi duniani. Hiyo ni nini? Ni sheria ambayo iko dunia yote. Ukikula chakula lazima kisiagwe na tumbo. Hiyo ni nini? Ni sheria. Chakula ikiwa kwa tumbo huwezi kuitapika. Labda kukuwa na shida, mwili wenyewe utoe. Hiyo ni sheria Mungu aliweka. Basi kwa nini Mungu anabadilisha sheria za kitabu ambazo zimeandikwa na abadilishe sheria ambazo ziko katika maumbile? Ni kumaanisha watu wanadanganya Mungu wa mbinguni kitu ambacho hajatenda. Lakini mwalimu, wanaosema sheria zilibadilishwa ni kweli zilibadilishwa, na wanasema ukweli. Lakini shida ni gani? Hawajui ni zipi ziliweza kubadilishwa. 21 Kutoka inasema nini? Ni gani ambayo Mungu aliweza kubadilisha? Tunaposhindi kutamatiza ama kufikia kilele chetu, tuweze kusikia nini ambacho Mungu alibadilisha ili tuziwe watu ambao ni wa kupotea bali wa kurithi ufalme wa mbinguni. 21:1
Moja, neno la Mungu linasema, basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi.
linasemaje? Kwa hivyo kuna amri ambazo Mungu alikuwa ameweka katika 20 Kutoka, na kuna hukumu ambazo zinaitwa judgment ambazo siku ya leo utazipata kotini. Koti siku ya leo ndio inadili na hukumu ya kwamba mtu akiiba ng'ombe wako anafaa afanye nini? Apigwe faini. Siku ya leo Mungu asemi tupigane faini, unampeleka kotini. Kwa hivyo kuna hukumu ambazo Mungu alikuwa amepeana duniani, na hizo ndizo zilifika mwisho katika ulimwengu wa Ukristo. Ikawa sasa pastor si ataongoza watu kupiga mtu kwa mawe. Ikawa sasa pastor si ataongoza mtu kwa kuwa amepigania shamba na ndugu yake na dada yake.
Akapatiana katika wakuu wa dunia. Mwalimu wangu, Mungu alipofanya hivyo sasa watu wakasema sheria ya Mungu iliweza kufika mwisho.
Naam.
Ni kwa nini sheria ya Mungu haiwezi kufika mwisho? Siku ya leo amri 10 Mungu ambazo aliweza kuweka, kama zitafika mwisho, hata Mungu anafaa afike mwisho. Na kuna sababu moja. Moja hizo sababu ni kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliweza kuziandika. Na akasema nini? 10:4 na 5 kitabu cha Deuteronomy ama Torati, Kumbukumbu la Torati. Sababu moja kwa nini sheria ya Mungu haiwezi ikafika mwisho. Na tuweze kufahamu hiyo na tuishike kwa akili sana. Unaweza ukaikataa kwa wakati huu, lakini siku moja utakumbuka kulikuwa na mtu aliyezungumza mbele zako na utakiri mbele za Mungu ya kwamba ulisikia kuna sheria za Mungu na kuna hukumu ambazo Mungu alikuwa ameweka, na ni Mungu mwenyewe alizungumza, hakupatia mwanadamu yeyote. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ni Mungu mwenyewe alipatiana. 10 mstari wa 4 na 5 inasemaje?
10 mstari
Wa 4 na wa 5
wa 4 na wa 5, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
anasemaje?
Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko
Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe aliandika amri 10 mwenyewe katika mbao. Alafu
zile amri 10 alizowaambia wana huko milimani toka kati ya moto.
asante, ni Mungu mwenyewe aliweza kuandika, na alipoandika akaweka wapi? Mstari wa 19, enda kitabu cha Ufunuo chapter ya 11, 11 19, kitabu cha Ufunuo. Alipoandika na kidole chake akapeleka wapi?
11:19 kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunuliwa,
Linasemaje? Yohana alipokuwa anaandika kitabu cha Ufunuo, baada ya Mungu kuandika amri zake, akaona mbinguni imefunuliwa
na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
na sanduku la agano likaonekana katika hekalu la Mungu mbinguni.
Hekalu lake.
Asante. Sanduku la agano ndilo Mungu aliweza kuweka amri zake. Na ndio sababu nikasema kama amri za Mungu zitafika mwisho siku ya leo, inamaanisha basi hata Mungu wa mbinguni alifika mwisho. Lakini kwa sababu Mungu wa mbinguni hawezi fika mwisho, basi amri 10 ambazo alipatia wanadamu duniani, tupende tusipende, tukubali tusikubali, tusherehekee tusisherehekee, Yesu anakuja mara ya pili. Swali lako linafaa kujiuliza, yoyote ambaye unatenda, unatenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Mwalimu wangu, na alitumia nini kuandika?
Naam mwalimu,
Alitumia kidole chake. Tuko pamoja?
tuko pamoja mwalimu.
9:10 hicho hicho kitabu inasemaje?
9:10 kitabu cha Ufunuo,
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
kitabu cha Kumbukumbu la Torati
9 mstari ni ule wa 10 inasemaje? Alipokuwa anaandika alitumia nini? Labda huenda alitumia kalamu ambayo baada ya muda mfupi itaisha. Alitumia nini?
9 mstari wa ngapi?
Wa 10
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe
linasemaje? Bwana akampatia Musa zile mbao mbili za mawe,
zimeandikwa kwa kidole cha Mungu,
ati kwa kalamu ya rangi,
kwa kidole cha Mungu wa milele,
ati ikaandikwa na makaa.
kwa kidole cha Mungu mwalimu wangu.
Kwa hivyo ikaandikwa na kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu kinamaanisha nini mwalimu wangu? Kidole cha Mungu, Luka 11:20. Mungu alipokuwa anaandika, aliandika sheria zake na kidole chake. Kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ni nini? Biblia inaongea mambo mengine na mafumbo, na ndio sababu nafaa ujisomee Biblia kikamilifu. 11:20 Luka
11:20 kitabu cha Luka kinasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
inasemaje? Lakini ikiwa mimi Yesu natoa pepo kwa kidole cha nani?
kidole cha Mungu wa milele,
Kwa hivyo na amri 10 ziliandikwa na nini?
na kidole cha Mungu, kwa kidole cha Mungu mwalimu wangu.
Na Yesu anatoa pepo na nini? Kwa hivyo kidole cha Mungu ni nini? 12:28 kitabu cha Mathayo. 12:28 kitabu cha Mathayo. Mungu aliandika sheria zake na kidole chake. Yesu alipokuwa hapa duniani alitoa pepo na kidole cha Mungu. Swali, kidole cha Mungu ni nini?
12:28, kitabu ni hicho cha Mathayo.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Linasema, kwa lakini mimi Yesu nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
basi ufalme wa Mungu umekwisha kufanya nini?
Kuwajilia.
Alafu
Alafu amani,
rudia tena
mstari wa 29,
28
28, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
inasema, lakini mimi Yesu nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu.
basi ufalme wa mbinguni umekwisha kuwajilia.
Simamia pale. Yesu aliandika sheria zake na nini?
Na kidole cha Mungu
Luka 11:20. Kidole cha Mungu ni nini?
ni Roho Mtakatifu.
Hapana. Luka 11:20 katuambia Yesu pia yeye alipokuja duniani alitoa pepo kwa kidole cha nani?
Kidole cha Mungu.
12:28 Mathayo katuambia kidole cha Mungu ni nini? Ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata siku ya leo Mungu anazidi kufundisha kila mmoja wetu na Roho wake. Na ndio sababu hapa hatuna mbao tumeweka hapa za amri 10 za Mungu. Ya kwamba tulikwambia ukienda ukitenda dhambi jioni, unakuja unaangalia hapa unaona ulivunja wapi ili uombe msamaha. Mungu anaandika sheria zake na Roho wake siku za leo. Nipe kitabu cha Waibrania 8:8. Mungu anaweka ahadi ya kwamba katika kizazi ambacho kitakuwa duniani, ambacho hakitakuwa kinatumia mbao kama zile za Musa, kila mmoja anafaa atumie akili. Aulize ya kwamba kama wewe unasema hakuna Mungu aliye mbinguni, uliumbiwa na nani? Kama unasema amri za Mungu zilifika mwisho, wewe ulibaki wapi? Na hizo amri ndizo zimekuweka duniani, ndizo tumeshikilia maisha yako, na mpaka siku ya leo unaendelea kuvuta hewa na ingine na ingine na ingine. 8:8 kitabu cha Waebrania.
Kitabu cha Waebrania 8:8 kinasema,
Mungu anasema ataandika amri zake na nini?
maana walaumuwapo asema, angalia siku zinakuja,
Wasema, angalieni watu wa ketheo ya mwerano, siku zinakuja, asema Bwana wa mbinguni.
asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Anasema atawatimizia wale ambao wanafuatana na yeye ambao ni Waisraeli. Na tuliweza kuona Waisraeli ni watu wanaamini Mungu wa mbinguni na Bwana Yesu Kristo. Atawatimizia watu wa ketheo na wa kiameorano. Wafanye nini?
Agano jipya
Agano jipya
halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao
alitakuwa lile ambalo walikuwa ukifanya dhambi ulikuwa unaenda kusomewa mbao.
katika siku ile nilipowashika mikono yao
Nilipowashika mikono yao,
niwatoe katika nchi ya Misri,
twende,
kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajulia, asema Bwana.
kwa sababu alafu
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli
agano sasa ambalo Mungu ataagana na Mungu wa Israeli ni hili:
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
baada ya siku zile nitawapa sheria zangu katika nini?
katika nia zao, yani fikra zao.
Kwa hivyo Mungu alisema katika kizazi ambacho kitakuwa duniani, Yesu atakapokuwa anakaribia kurudi mara ya pili, ataweka sheria zao katika, ataweka sheria zake amri 10 katika akili zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ataweka amri zake 10 katika akili zao.
Za wanadamu,
Na ni kupitia nini ataweka?
na katika mioyo yao nitaziandika,
Na katika mioyo yetu Mungu ataandika sheria zake,
nami nitakuwa Mungu kwao
nami nitakuwa Mungu kwao
na watakuwa watu wangu.
na watakuwa watu wangu. Asante. Kwa hivyo ndugu zangu, niweze kuwaalika, Yesu anawahitaji na anataka sisi sote tuweze kumtii. Zaidi ya yote, Mungu anapotupea mwito ama anapotupea Biblia ama anapotupea amri zake, si ya kwamba mwanadamu yeyote aishi kwa taabu. Ile mstari wa 6 kitabu cha Torati, uweze kusikia kwa nini Mungu anatupea amri zake. Alijua bila amri tutakufa. Alijua bila amri tutakuwa wajinga. Alijua bila amri hakuna maisha duniani.
4 mstari wa 6 kitabu cha Torati sema, inasema nini?
Inasema, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yangu,
Shishikeni basi mukazitende. Kwa hivyo unaposhika amri za Mungu, tunaambiwa hii ndiyo nini?
ndiyo hekima yenu.
Hii ndiyo hekima yenu ipitayo vitabu vya duniani, ipitayo elimu yote. Kushika amri zote za Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Na ni kwa nini tumekuwa watu ambao hatuelewi nyakati? Kwa nini tumekuwa watu ambao hatuelewi vitu ambazo zinatokea duniani? Ni kwa sababu tumeinua Mungu mwingine. Ni kwa sababu tumekataa Mungu wa mbinguni, na sasa tukawa na miungu ya duniani ambayo tunajua ni shetani. Na shetani aliposhuka duniani anataka kuangamiza kila mwanadamu. Na ndio sababu tunapokutana hapa siku ya leo tunafaa tuulize Biblia inasema nini? 32:47 hicho hicho kitabu, alafu tuweze kusonga pale tunapotamatisha. 32:47, msomaji, inasema 47.
32:47, neno la Mungu linasema, mwalimu wangu,
Linasemaje?
kwa maana si jambo lisilofaa kwenu,
Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu watu wa Kitheo na Kiamwerano,
maana ni maisha yenu,
maana kushika amri za Mungu ni nini?
ni maisha yenu.
Ni wewe na Mungu. Siku ya leo unaamua kama utafuata Mungu wa mbinguni, kwa sababu huo ndio uzima. Ukifuata Mungu wa mbinguni utaishi milele, hata utakapolala kaburini. Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Na ukikataa Mungu, endelea, ndiyo maisha na nini nyingine?
Ndiyo maisha yenu, na kwa jambo ili mtasifanya siku zenu kwa nyingi juu ya nchi muivukaye Jordani kumiliki.
Na Asante. Kwa hivyo tutakapofuata yale Mungu anasema, tutaongezewa siku za kuishi duniani, kwa sababu tutajua jinsi ya kukula, tutajua jinsi ya kunywa. Sio kila kitu iko duniani mwanadamu anafaa kukula, sio kila kitu iko duniani mwanadamu anafaa kunywa. Zaidi ya yote, Biblia inatufundisha jinsi ambavyo tunafaa kula na jinsi ambavyo tunafaa kunywa. Kwa sababu ya muda singeweza kunena yote. Nina mengi ambayo ningeambia watu wa Kitheo na Kiamwerano, kwa sababu hatutawahi kutana hapa labda mapenzi ya Mungu tena kuzungumza mambo kama haya. Wale ambao wataweza, kama utaweza fikia mitandao, unaweza ingia kwa YouTube na uandike Everlasting Gospel. Everlasting Gospel itakufundisha jinsi ambavyo utamuelewa Mungu wa mbinguni. Ukitaka kuelewa jinsi ambavyo unafaa kula, jinsi ambavyo unafaa kunywa na jinsi ambavyo unafaa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na najua katika maeneo haya shetani ameweza kuweka ukuta mkubwa sana, na ndio sababu natoa ushauri huu ninapomaliza. 20:23 kitabu cha Methali, 20:23 kitabu cha Methali, niwaache na hiyo. Na zaidi ya yote tuzidi kumtafuta Mungu, kwa sababu siku zinakuja hatutaweza kukutana mahali kama hapa. Korona ilikuwa imezidi, watu hawakuwa wanakutana. Zaidi ya korona kuna mambo mengine yanakuja. Ingia Everlasting Gospel utapata mambo ya ajabu ambayo Mungu atanena na wewe. 23:20 inasema
Neno la Mungu linasema usiseme.
20:23.
20:23.
Unasoma ngapi?
Nilikuwa nasoma 20:22.
20:23.
Vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema.
Alafu soma 23:20.
23:20. 23:20 inasema, usiwe miongoni mwa
Inasemaje? Mwiligi nisikize, tuko pamoja eh? Mpatie hiyo asome. Mpatie hiyo asome. Na hapa vijana walikuwa wanatoka Nyandoni walikuwa wanaambiwa hawafai kuongea, hawafai kuangalia watu. Hiyo tamaduni imepitwa na wakati. Mungu alipokuwa anaita Ibrahimu hatukusikia akimwambia kama hayo. Si ni kweli? Mpatie anisomee 23:20. Inasemaje? Ama anasema hatasoma.
Amefungwa na homa kidogo.
Amefungwa, mpatie asome. Haina shida. Inasema harakisha Mwirigi.
Usiwe miongoni mwa wanywao mvinyo.
Ati usikue miongoni mwao wanywao mvinyo. Mvinyo ni nini? Mvinyo ni nini?
Pombe.
Ni pombe. Asante.
Ungetaka kuwa miongoni mwao? Eti ndio?
Hapana.
Haungetaka kuwa miongoni mwao. Unajua wanafanya nini? Hebu mfungulie Isaya 5:11. Hao ndio wanywao pombe, hao ndio wanywao mvinyo. Wanafanya nini? Isaya 5:11. Na pia hiyo nataka anisomee. 5:11. Usikuwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Songa.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Ati wanaamka asubuhi na mapema kabla watu wengine hawajaamka,
wapate kufuata kileo,
wapate kutafuta pombe.
wakishinda sana hata usiku wa manane.
Wanakunywa mpaka usiku wa manane. Hii area yote ni kelele, watu hawezi lala. Usikuwe miongoni mwa watu kama hao. Soma 22
22 kitabu kipi?
hiyo hiyo Isaya 5.
Saa 5:22.
Anasema
Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
Asante. Wako na hata experience ama uzoefu wa kuchanganya vileo. Usiwe kati ya watu kama hao, kwa sababu ukikuwa kati ya watu kama hao hautaweza kuelewa ni nini ambacho Mungu anazungumza katika maandiko yake matakatifu, na yeye ataweza kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu, na yeye ataweza kusaidia watu wa Kamwerano. Wanahitaji barabara wawekewe lami, wanahitaji waweze kufahamu Mungu wa mbinguni, wanahitaji waweze kujua wanafaa kula nini, wakunywe nini, wanafaa waelewe nini ambacho ni kizuri kufanya na kipi ambacho sio kizuri. Ni kupitia kuacha mambo mabaya utakuwa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeweza kunena mambo mengi kwa wakati mfupi, lakini nikijua kwamba Mungu ambaye ni mwaminifu atazidi kuelekeza katika yale ambayo sijafanikiwa kufika. Na kile ambayo ningetaka tuweze kufahamu ni kwamba Mungu ambaye alizungumza na Ibrahimu, Mungu ambaye alizungumza na Isaka, Mungu ambaye alizungumza na Yakobo, hata siku ya leo anazungumza na watu. Shida ni vile matapeli wamekuwa wengi, sasa kuelewa ni yupi wa Mungu na yupi si wa Mungu ni shida. Unafaa uketi usome Biblia uweze kuelewa yupi tapeli na yupi anayefuata Mungu wa mbinguni. Nyote nawatakia kila laheri katika kila kitu, na Bwana wa amani aweze kumuongoza. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayekaa mahali pa juu zaidi, na kusifu na kushukuru, nasema ni asante. Uinuliwe tena upewe sifa katika nafasi ambayo umeweza kulipea. Nikanena maneno ambayo uliweza kutuma katika elia ya Kitheo Kiamwerano. Baba yangu, naomba uzidi kuwasaidia kila mmoja wetu, wakakuelewe, bali mimi wasinielewe, na wakatende mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Mbarikiwe.
Amri za Mungu, amri za Mungu.